Kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimutai.
Karibu msikilizaji katika kipindi cha Siha Bora. Leo katika Siha Bora tunalenga kuangazia kwa kina ugonjwa wa kutetemeka maarufu kama Parkinson. Mwezi wa Aprili huadhimishwa duniani kote kama mwezi wa kuelimisha umma kuhusu ugonjwa huo ambao umesambaa kwa kasi hasa miongoni mwa wazee, ingawa pia umeonekana kuathiri watu wa rika la kati. Katika kipindi cha leo msikilizaji, nitakuwa nikizungumza na daktari bingwa wa magonjwa haya pamoja na mmoja waathiriwa ugonjwa huu ili kutupatia mwanga zaidi kuhusu namna ya kuutambua, kuishi nao na kudhibiti. Natumai utaandamana nami hadi mwisho wa kipindi. Hebu tuanze kwa kumkaribisha daktari aliye kwenye laini ya simu. Daktari, tafadhali tuanze kwa kujitambulisha. Je, ugonjwa wa Parkinson ni nini hasa na unasababishwa na nini?
Asante sana. So kwa majina ni naitwa Samuel Muturi, nafanya kazi katika hospitali ya rufaa ya Nakuru katika kitengo cha internal medicine. Kwa leo tutaongelea kuhusu ugonjwa wa Parkinsonism ambao kwa hiyo ni kwa kimombo watu wengi huita ugonjwa aidha wa kukakamaa ama ugonjwa ambao unafanya kuwa na mtetemeko katika mazingira. Nataka kupeana kwa overview kuhusiana na ugonjwa wa Parkinsonism disease ambayo ni shida ambayo inaletwa sana sana huathiri chenye tunaitanga nervous system ambayo watu wengi wanajua kama nerve, ni kama kunakuwa na ile nerve problem, na ni ugonjwa ambao huwa mbaya kwa muda, si ugonjwa ambao kuna zile udhabiti zenye zinaweza fanyiwa, lakini ni ugonjwa ambao huendelea kuwa mkali inavyoendelea na maisha. Kueleza kwa kifupi ni kwamba kila mtu venye ambavyo umeumbwa ni kwamba kila mtu ako na zile nerve zenye Mungu alimuumba nazo za kusaidia katika mienendo na kusaidia katika kudhibiti mienendo yako ama unavyofanya kitu, kuinua kitu, kutembea, katika ile kuhisi uchungu, katika memori zako. Kwa hiyo kuna hizo nerve ambazo zimetengenezwa kutoka kwa ubongo binadamu katika spinal cord ambazo husaidia sana katika hii mambo. Kwa hivyo hii ni ugonjwa huanza polepole na ni jambo ambalo wakati mwingine isipoangaliwa kwa umakini, wakati wengine watu hawawezangi kuitambua kwa uharaka. Lakini kitu ya kwanza ambayo husaidia katika kutambua hii ugonjwa ya kukakamaa ama ugonjwa ya Parkinsonism ni kwamba unaweza pata mtu ametetemeka aidha mkono mmoja, inaweza anza na mkono mmoja ama ianze na mguu ama ianze na juu. Baadaye venye inavyoendelea huleta ile ambayo tunaitanga stiffness ama kuwa na kama ugumu katika ile kutembea na balancing pia unapata kwamba mgonjwa ameanza kuruse balance. Kitu ambayo nataka kueleza ni kwamba ugonjwa huu wa Parkinsonism haunanga tiba. Najua watu wengi huulizia sana kuhusu Parkinsonism ya kwamba kama huu ugonjwa huwa na tiba kamili, lakini kwa ukweli ni kwamba si ugonjwa unakuwa na tiba kamili, na ndio tukasema kwamba ni ugonjwa ambao huenea na huendelea kuwa mbaya zaidi inavyozidi. Lakini kunayo yale mambo ambayo huwa yamewekwa kwa mikakati, kwa sababu kumekuwa na ile development research ambazo zimefanyiwa za kuweza kudhibiti na kuweza kuzuia yale maenezi ama kuendelea kupooza zaidi kwa hawa wagonjwa ambao wameathirika na huo ugonjwa. Na moja yazo ni kwamba kunaweza tumika aidha madawa ambazo ziko zimetengenezwa kusaidia, na kuna zingine, kuna penye huo ifika pia ambao ni specialist ambao wanafanya hii kazi wenye tunaitanga neurologist, wanaweza tumia mbinu zingine pamoja na neurosurgeon kuweza kufanya surgery ambazo zinaweza saidia pia.
Na je, ni dalili zipi zinazoweza kuashiria mtu ana ugonjwa huu wa Parkinson?
Watu wanajuanga kwa nini mtu anaweza jua kwamba ako na huu ugonjwa wa kukakamaa ama huu ugonjwa wa Parkinson. Mojawapo ya hizi symptom ni kwamba one, kuna kuanga na ile tunaita tremor. Tremor ni ile kukua na ile mshuko ama shaking yenye sana sana huanza na mikono na vidole. Wakati mwingine ndio tukasema inaenda kwa mguu na pia kwa juu za mdomo. Na pia kuna kuweko na zingine tunaitanga kwamba watu wanaweza kuwa na ile slow movement, wenye walikuwa wanatembea kwa kawaida unapata kwamba wako na ile ulegevu katika matembezi yao. Kuna ingine tunaitanga kwamba they can get what we call rigid muscles. So unapata muscles zao zinaanza kuwa na ugumu, stiffness, what we call stiffness in the a part of your body, yenye inaweza fanyika kwa muscle yoyote ama kwa zile muscles zote ambazo ziko kwa mwili.
And then wakati mwingine ndio wanaanza kusikia ile uchungu, kuweko na ile we call short and jerky movement. Unapata kwamba kuna zile movement zinatokea kwa hizi muscles. Wengine ni kwamba wanataka kupata what we call poor posture and balance. So wanaanza kuwa ile ambavyo wameumbwa inakuwa posture yao ambavyo anatakana asimame ama anatakana mienendo yake ama balance. Kwa wakati unatembea, kumbuka kuna ile balance na maintain ili uweze kutembea vizuri, lakini ukieleza kwa kinagaubaga kidogo ni kwamba unapata wana lose balance kama mtu ambaye tuseme amekunywa kakitu, so unapata there is that poor posture and balance. And then kuna kitu tunaitanga speech changes. So unakuta mtu mwenye ako na ugonjwa wa Parkinsonism, speech yake inaanza kubadilika na anaanza kuwa na hesitance, like speech yake inaanza kwenda ikididimia, like anavyotakana aongee anakuwa si venye anavyotakana aongee. Kama ni maandishi, kwa sababu kuna ambao pia wanajua kuandika, unakuta kuandika yao inakuwa pia ngumu na inakuwa hata kuweza kuandika inakuwa iko na ugumu zaidi. Kuna zingine tunaitanga non-motor symptoms. Non-motor maanisha zenye tunaongelea zilikuwa motor function. Motor function kumaanisha katika movement. But kuna zenye pia tunaitanga non-motor symptoms. Na non-motor symptoms inamaanisha hawa ni wagonjwa ambao, because hii ni ugonjwa pia, na kama magonjwa mengine kuna kuanga na ule ulemavu ambao hutokea na ambao huweza kuleta mambo mengine kama wanapata depression, wanapata shida ya kuwa na ugumu wa kwenda haja, wanakuwa na shida ya kulala, wanakuwa na shida na kuweko kupitisha mkojo, na wanakuwa na pia shida za kusmell. Napata ile kupata ile smelling pia inakuwa na shida yake, na pia mafikira zao pia zinakuwa ziko affected na wanasikia kila wakati wako wamechoka.
Mgonjwa anaweza kuendelea kufanya kazi au shughuli za kila siku akiwa na Parkinson?
Kuna ile upungufu inaweza sababisha katika kufanya kazi za kawaida za kila mgonjwa ambaye ameathirika na ugonjwa wa Parkinsonism. Kwa hivyo huleta kitu limitation kwa mambo zingine, unapata watu wengine wanashindwa kufanya mambo zingine, lakini kunayo mambo ambayo hufanyika kama physiotherapy ambayo ikifanyika husaidia sana katika kujaribu kurejesha ile hali ya binadamu kujaribu kuishi bila utatizo mwingi sana kwa sababu ya madhara ya huu ugonjwa. Na mojawapo kuna zile madawa ambazo hutumika pia, tukasema kuna mambo kadha hufanyika. Kwanza ni kwamba kuna madawa yanaweza tumika. Ya pili kuna surgery ambayo inaweza fanyiwa. Ya tatu ni hayo mambo yenye tunaita lifestyle modification. Lifestyle modification ikimaanisha kwamba kuna kama ni mambo na lishe, lishe bora ambayo inatakikana katika nyumbani, kuna yale mambo yanatakikana ifanyike. Mojawapo ya kama lishe bora ambayo inahitajika ni kama wagonjwa, kama tulivyosema, wakati mwingine wanapata ugumu wa kwenda haja ama kwenda choo, na ndio maana wanaadvaisiwa kula chakula ambayo iko katika high fiber na kukunywa maji kwa wingi kuzuia mambo kama hayo. Kuna pia zile lishe ambazo zinasaidia ubongo pia ama kutarget the Parkinsonism ambazo wanaweza tumia pia kama zenye ziko na omega 3 fatty acid na vipengele zingine ambazo hutumika.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimtai.
Kuna lishe bora au mazoezi yanayoshauriwa kwa mgonjwa wa Parkinson?
Kwa ufupi, ndio maana nikasema kuna zile chakula ambazo ziko na rutuba ambazo ziko rich kama na omega. Mojawapo ni kama chakula ambazo ziko na omega 3. Kuna chakula pia ambazo hutumika ambazo ziko na high fibers ambazo wagonjwa wengi huelezewa zile lishe kwa our nutritionist ambazo watatumia kuwapa ile lishe inayofaa ili kuwe na high fiber na pia kunywa maji kwa wingi inavyofaa ili kuzuia kule kuwa na ugumu wa kupitisha haja, because hii ni ugonjwa ambayo pia husababisha madhara katika kupitisha haja. So mojawapo ni hizo chakula ambazo pia ziko na vitamins. Unapata kwamba kuna zile matunda ambazo huelezewa zenye wanaweza tumia zenye ziko na vitamins, zingine zinataka ziko na vitamin K B2 ambazo huelezwa matunda gani itatumika, mboga gani zitatumika, na pia ile supplement zenye wanapetanga zenye nimesema ziko na omega 3 fatty acid.
Na daktari, ni mazoezi gani hasa yanayofaa kufanywa na mgonjwa wa Parkinson?
Aina ya mazoezi nayo, mazoezi ambayo hufanyika ni kwamba hufanyika na health professionals ambao wamefunzwa katika physiotherapy ama occupational therapy kwa hawa wagonjwa, na ile mazoezi ambayo hufanyika sana sana hutarget ama kukua na kuangalia sana ambavyo inaweza improve. Kumbuka ni ugonjwa ambayo ina athiri muscles na movement na nguvu za Wagonjwa. Kwa hivyo wakati mwingi kuna zile mazoezi ambazo wao hufunzwa ili iwasaidie kutembea, kama ni kuswim, kama ni kwenda shambani, kama ni kudance ama kufanya vitu inaitangwa kama water aerobic na stretching. Kwa hivyo kuna zile mazoezi ambazo hupitishwa na hawa wataalamu ambao wamefunzwa katika hali ya physiotherapy ili kuwasaidia kurejesha na kuweza kuwadhibiti katika zile strength ama zile muscle weaknesses ambazo huwa wanapata. Then na kuna vitu zingine zinawasaidia wa kuimprove balance. Kumbuke balance yao haikuangi ile thabiti kabisa juu ya ugonjwa wenyewe na pia katika gait zao. Kwa hivyo kuna zile tips huwa wanapewa. Tip kama moja ni ile naweza taja kadhaa yenye wanaambiwa usitembee kwa haraka sana, jaribu kuweka what we call like put down your heel first when walking. Like your heel lazima ikuwe imesimama steady ili utembee. Jaribu kuangalia juu straight ahead, si down wakati mtu anatembea. Zingine kama tips zingine ambazo hupeanwa katika hizi exercise za kuzuia wasianguke, zingine wanaambiwa do not rush ama do not do many things at once, fanya kitu moja baada ya ingine. Kuna zile hard rails wanapeangwa pia kwa ambayo wameathiriwa zaidi, na pia kutumia night light wakati wako katika hali ya kuendesha magari. Wasitumie vitu kama rolling chair. Pia when turning techniques pia huwa wanafunzwa. Kuna zile turning techniques ambazo wanafunzangwa za kwamba kuna ile turning ambayo unatakana atani nayo, si hawezi turn kama mtu wa kawaida wenyewe mara moja unaweza fanya turn, lazima kukuwe na ile udhabiti ambayo unatumia katika kufanya turning. Kuna ile pia kutumia walker ambayo wakati mwingine ama cane kama mkwaju if recommended by healthcare profession ili kujaribu kuwapea balance. Hizi mambo zote kuna hizo daily living activities zenye pia huwa anapitishwa na health profession yenye tunasema including occupational therapy yenye wanatumia hawa wataalam kuonyesha mambo ya kusaidia kufanya exercise zao including kuweza kujivalisha, kuweza kuoga na kuweza kupika. Na pia kuna ile tunaitanga speech therapy because huwa pia wanaafektiwa na katika ile mazungumzo. Kwa hivyo kuna wale speech therapy ambao hutumika kusaidia ili juu ya mambo ya kuongea, kwa sababu huwapea pia shida za kuongea na kuwasaidia katika pia kumeza, kwa sababu muscles zikiafektiwa na Parkinsonism wakati mwingine kumeza huwa ni shida. So hizo activities zote hufanyika ili kuweza kuwarejeshea ile hali yao ya kujaribu kujimudu wao wenyewe bila kuwa na mategemeo mengi kwa kila mtu.
Daktari, tutakurejelea baadaye, lakini kwa sasa tusikilize simulizi ya mmoja wa waathiriwa ugonjwa huo, Han Gishuru. Msikilizaji mwenye umri wa miaka 47 amekuwa akiishi na ugonjwa huu tangu mwaka 2016. Anasema alianza kuhisi maumivu kwenye kidole kimoja kabla ya hali hiyo kubadilika na kuwa ulemavu wa mwili. Ameelezea namna ugonjwa ulivyoathiri maisha yake, hasa uwezo wa kutembea na kufanya kazi za kawaida.
Kidole moja ya mkono, hii kidole ndogo imeanza kutingika tingika. Nikafikiria tu ni kitu kidogo tu na itapita. But vile nilirudi nikarealize hiyo shida inaongezeka. Nikaamua kwenda kuona daktari. So nilianza kwa neurosurgeon. Ndio akaniambia niko na condition nyingine ambayo si Parkinson's. But sasa with time nikabadili daktari ndio akanidiagnose sasa juu hii upande wa kushoto wote ulikuwa unatetemeka mguu na mkono. Nilianza kuwa na shida ya macho, na kitambo sikuwa na shida hata kidogo ya macho. So kuona karibu ikakuwa ni shida, naona blurred vision. Alafu pia kutembea ikakuwa ni shida, nilikuwa natembea nikivuta mguu wa kushoto.
Han, mama watoto wawili, anasema hali yake ilizidi kuwa mbaya mwaka 2022 alipolazimika kuacha kazi ya ukarani kutokana na kutetemeka kupita kiasi, hali iliyomzuia kutekeleza majukumu yake.
Nilikuwa nafikiri labda mtu ameniroga ama kitu kama hicho, lakini kwa sababu mimi namwamini Mungu nikasema wacha niamini madaktari vile wanasema ni Parkinson's, lakini nilikuwa nimesikia huo ugonjwa nilikuwa nasikia watu wakiongea about it. Nilienda tu siku moja asubuhi ofisini, nikaingia kama kawaida, nilikuwa nafanya kazi ya ukarani. Nikajaribu hata kushika mouse ikanishinda. Nikaambia tu mkubwa kazi imenishinda, akanipa ruhusa nikapumzike. Kwenda kupumzika ikakuwa mwezi moja, miezi mbili, miezi tatu baadaye Nikapata barua kutoka kwa ofisi.
Hata hivyo, msikilizaji, alilazimika kujikubali na kuchukua mwelekeo mpya wa maisha. Anasema ameweza kupata faraja kupitia kundi la WhatsApp la waathiriwa wa Parkinson ambapo hupokea ushauri na kukutana kila mwezi. Na msikilizaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi, lakini nitakaporejea tutaendelea na mazungumzo haya pamoja na Ann Gichuru na daktari wetu.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na VINCENT KIMUTAI.
Limeinuliwa neno lako, oh, kama vile jana lina nguvu leo na milele. Halo, naitwa Godwill Babete Linazidi nguvu kuta na unasikiliza MBCI Radio 89.5 Nakuru. Kutoka mawe jangwani.
Get ready for an electrifying spiritual journey back to the cross. Join Munene David and Lucy Githinji for Christian living insights that will ignite your soul
At there is nothing, hata hii situation yenye ninapitia haiwezi ni separate na upendo wa Mungu.
and some good gospel.
Lord, I come, I confess.
Tune in to Back to the Cross on MBCI Radio every Thursday, 8:30 p.m. to 11 p.m. and Friday, 7:30 p.m. to 9:30 p.m. Don't miss a minute of this electrifying ride every Thursday and Friday. Back to the Cross. Rediscover the ancient paths.
Kila siku, kila saa, MBCI Radio inabadilisha maisha.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na VINCENT KIMUTAI.
Karibu tena msikilizaji, tumeungana tena baada ya mapumziko. Kama tulivyosema awali, mwezi Aprili ni mwezi wa kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa wa Parkinson. Hata hivyo, wengi wanalalamikia ugumu wa kutambuliwa kwa wakati wa ugonjwa huu, gharama kubwa za matibabu na uhaba wa wataalamu wa kushughulikia ugonjwa huu. Ann Gichuru anaendelea kuelezea changamoto anazopitia katika jamii, ikiwemo unyanyapaa unaotokana na hali yake.
Kama kuna siku nilikuwa natembea town, mtu tu alikuja anambia, mama, songa kwa njia, nataka kupita. Kwani unatembea aje? Nilimwangalia tu nikamwacha akapita. Naona sasa hiyo watu wajui nini unaenda through.
Tuwei, mtaalamu wa neva, anafafanua zaidi kuhusu ugonjwa huu unaoathiri sehemu ya ubongo iitwayo dopamine. Anaeleza kuwa kwa baadhi ya waathiriwa ugonjwa huu huweza pia kuathiri uwezo wa kuzungumza.
And when we talk of dopamine, tutaelezea kuhusu dopamine, which is like wiring in a system of a car. These are some of the mechanoreceptors and send information in the brain. Like one function of dopamine in the brain is for fine movement and fine motor movement, you understand? And if you come here, you'll find a patient who is having Parkinson's disease. There is low production or incomplete reduce of production of dopamine. It means fine motor movement will not be produced. You will be shaking, you understand?
Kwa upande wake Gichuru, msikilizaji, anasema anatamani kurejelea katika hali yake ya kawaida na pia kurejea katika ajira, kwani maisha yamekuwa magumu hata zaidi, kwa kuwa kwa sasa anatumia takribani shilingi 20,000 kila mwezi kugharamikia matibabu, lishe na mazoezi ya kusaidia viungo vya mwili.
Maybe movement tu ndio shida, but nikaweza tu kupata kazi online. Ni vile sijui nianze wapi kujua kitu genuine. Naweza kuwa nafanya kazi kama hiyo, inanilipa kitu kidogo, najisaidia kwa madawa.
Nikirejea kwako daktari, je, ugonjwa huu unaweza kuathiri uwezo wa kuzungumza au kukumbuka, na ni ishara gani zinazoonyesha kuwa ugonjwa huu unazidi kuwa mbaya?
Kama nilivyozungumzia nikianzia ya kwamba pia huwapea shida za maongezi, na ni mojawapo ya dalili ambazo pia hukuweko katika wagonjwa ambao wanaathirika na Parkinsonism. Dalili za mgonjwa ndizo mara mingi hukuambia kwamba mgonjwa anaendelea kudidimia, kwa sababu mojawapo kitu hufanyika ni kwamba wanaendelea kudidimia kwa kutoweza kufanya jambo lolote, wanaendelea kudidimia kwa kutokumbuka mambo kwa ikizidi.
Wanaweza inadidimia kwa kutoweza sasa kujifanyia jambo lolote, ambao kutembea inakuwa shida. Wanakaa ni kama wamepoza, ambapo wanategemea kila mtu kuwasaidia kwa kila jambo ambalo wanafanya. Kama nilivyosema awali, pia kuandika, wanaoandika inakuwa ni shida. Kwa walio kazini inakuwa pia inawaathiri katika kazi zao ambazo wanafanya za kila siku. Kwa hivyo hii ni mambo moja yapo dalili kuelezea ambavyo mgonjwa anaendelea. Kwa hiyo sana sana mara mingi ni zile huwa tunatumia dalili za mgonjwa kueleza kwamba huyu mgonjwa anaendelea vyema ama huyu mgonjwa anaendelea kuwa na shida zingine ambazo anaendelea kudidimia katika ugonjwa wa Parkinson.
Ni vipimo gani au ukaguzi wa mara kwa mara unaopendekezwa kwa mgonjwa wa Parkinson?
Kunazo njia mbadala ambazo zimewekwa katika kukagua na kuangalia ambavyo mgonjwa anaendelea, mojawapo ikiwa kama brain MRI ama brain ultrasound ama kitu kama ambayo imekuja saizi ambayo inatumika KU ambayo tunatuma pia wagonjwa inaitwa PET scan, ambazo husaidia sana kuelewa ambavyo ni jinsi mgonjwa alivyo, ama kuna pia hitilafu ingine, kwa sababu isipokuwa Parkinsonism, ujue kunaweza kuwa pia na hitilafu zingine za nervous system ama za ubongo pia ambazo zinaweza pia athiri wagonjwa na kuwa katika hali kama hiyo. Kuna zingine tunaitanga mpaka genetic testing ambazo huangalia pia mambo ya genetics, ni mojawapo ambayo huweka mgonjwa katika ile ya kupata nini, kupata ugonjwa wa Parkinsonism.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimtai.
Je, unaweza kutoa ushauri kwa wagonjwa wa Parkinson katika maisha ya kila siku?
Ushauri wangu kwa wagonjwa ambao wamegunduliwa kuweko na ugonjwa wa Parkinsonism ni kwamba ni vyema sana kwanza kufuatiliwa na wale specialist, sababu because kuna special, kila daktari kuna amejifunza na amebarikiwa nalo. Kwa hivyo ni muhimu sana kufuatiliwa kwa ukaribu na our neurology, we call them neurologists, most of them wenye ambao huwafuatilia. Kuna zile dawa pia hutakikana wao kuzitumia. Ni vyema kuhakikisha kwamba ambavyo wanavyoelezwa na their health workers wanaweza kufuatilia. Zile mazoezi ambazo hutumika katika physiotherapy ni za muhimu pia kuwasaidia katika kuishi kwa maisha yao pamoja na watu wale wengine, na katika pia mienendo yao na kupewa zile support. Kama venye nilivyosema, wakati mwingine kuna zile leo kulingana na madhara ambayo yamefanyika na Parkinsonism, kuwadhibiti, kuwasaidia katika mienendo yao na wanavyotembea na ambavyo watakavyofanya kazi zao katika kujimudu na kujisaidia kimaisha.
Kuna matumaini yoyote ya kupona kabisa au kudhibiti ugonjwa kwa kiwango cha juu?
Kama nilivyosema awali, Parkinsonism ni kwamba haina tiba. Huu ni ugonjwa ambao hauna tiba, ni ugonjwa ambao kudhibitiwa, chenye tunasemanga ni kudhibiti, kama tunavyosema kwa wakati mwingine, kama ni kama palliative ama kuwadhibiti ili wakuwe na ile hali ya kuweza kukaa maisha ambayo wanaweza pia jaribu kujisaidia bila kutegemea sana. Lakini ugonjwa wa Parkinsonism hauna tiba, ingawa bado wa scientists wanaendelea bado kufanya udhabiti na utafiti zaidi ili kuona kama kunaweza kuwa na usaidizi wa kuweza kuleta tiba katika ugonjwa wenyewe.
Na daktari, serikali inafanya nini kusaidia wagonjwa hawa? Na je, bima ya afya SHA inachangia kwa njia yoyote kupunguza gharama hizi?
Kuna usaidizi ambao tuseme serikali pia inajaribu kuweka katika kudhibiti, ingawa siwezi ongelea mambo ya SHA kwa huu muda kwa sababu bado kunaendelewa, kuna hizo discussion ambazo ziko katika mikakati ya serikali kujaribu kusaidia, lakini mambo ambayo najua ni kwamba kwa hii SHA katika picha zingine ambazo zinahitajika, tukiangalia kama mambo na physiotherapy, tukiangalia mambo na kama MRI, tukiangalia mambo na kama hizo PET CT scan ambazo zinahitajika, huweza kugharamia na huweza kusaidia kufanya hizo zile test ili kujaribu kudhibiti ni nini kinachoweza kuwa kinaendelea kwa moyo. Lakini kwa ukweli ambavyo wagonjwa wanasema ni kwamba kutibu ugonjwa wa Parkinsonism si rahisi, ni inagharimu, ni gharama na ni gharama kubwa pia.
Na mwisho kabisa daktari, huu ni ugonjwa wa kurithi pia, tupatie tofauti kati ya Parkinson na magonjwa mengine ya kutetemeka.
Kunayo mojawapo ya risk factor ambazo tunaitanga risk factor za Parkinsonism ni genetics. Kama kwa familia kumai kuwa na watu wengi, especially watu wengi ambao wamai kuwa na ugonjwa wa Parkinsonism, kuna hatari ya kwamba Mtu katika hiyo familia pia anaweza pata hiyo ugonjwa ya Parkinsonism. Kwa hivyo kuna genetic predisposition, what we call genetic predisposition also. Kwa hivyo pia genetically kunaweza kuwa inheritance, lakini ni kwa asilimia chache sana kwa ambao wanaweza pata ugonjwa, lakini pia iko na part ya genetics ambayo inaweza sababisha. Kuna tofauti mingi katika magonjwa yote ambayo huwa tunapitia, ingawa ugonjwa wote ambao unaathiri ubongo na nervous system kukuweko na yale madhara ya kuweko. Tukiangalia kama pia kifafa ni mojawapo ya ugonjwa ambao unaweza kuwa mgonjwa anatetemeka na unashangaa ni jambo gani linalotendeka katika huyu mgonjwa, na ndio maana tukasema kwamba kuna zile taratibu zimewekwa katika kuweza kugundua ni ugonjwa gani unaweza kuwa ukiathiri huyu mgonjwa, ni ugonjwa gani unaweza kuwa ukiathiri huyu mgonjwa. Ndio maanake unaona wakati mwingi mgonjwa anapokuja na kama hizo magonjwa za kutetemeka, kwa sababu pia Parkinsonism iko na ugonjwa wenyewe iko na hiyo dalili ya kutetemeka. Huyo mgonjwa hupitishwa katika vipimo kadhaa kujua kwamba ni Parkinsonism ambayo inafanyika ama inaweza kuwa ni ugonjwa mwingine. Kwa miaka pia tugundue ya kwamba Parkinsonism kwa miaka yake wakati mwingi kwa asilimia mingi ni kwamba huanza sana sana kwa walio wazee kutoka miaka kitu 50, 55 kuendelea hivyo miaka 80, hiyo miaka ya old age, ambapo ndipo sana sana unapatanga kwamba ugonjwa wa Parkinsonism hufanyika. Kuna magonjwa mengine pia yanaweza sababisha hiyo kutetemeka, kwa sababu kuna wagonjwa wengine pia wanaweza kuwa na vitu kama tuseme tumor, ambayo tunasema ni kama growth ama uvimbe ambao umetokea kwa ubongo, unaoweza athiri hali ya matembezi, hali ya kuweko na huyo mshukoshuko kwa wagonjwa. Na kwa hivyo kunayo mambo mengi ambayo hukuja katika hiyo hali, na ndio maana mgonjwa anaweza akipata shida kama hiyo, ni vizuri kupitia ukaguzi unaofaa ili kugundua kwamba ugonjwa unaotibiwa ni Parkinsonism ama pia anaweza kuwa na shida ingine tofauti isipokuwa Parkinsonism.
Ndani ya kipindi cha Siha Bora na Vincent Kimtai.
Tunapokamilisha kipindi, daktari, ni ushauri gani unatoa kwa familia, marafiki na jamii kwa ujumla kuhusu jinsi ya kuwahudumia na kuwatendea haki waathiriwa wa Parkinson, hasa kutokana na unyanyapaa wanaopitia?
Chenye naweza sema kwamba kwa magonjwa yote na sio Parkinsonism peke yake, ni kwamba kitu ya kwanza katika hii maisha ni kuweza kujikubali kwa jambo ambalo linalotendeka. Mengine ni magumu, lakini ni vizuri pia kujikubali ya kwamba hili limetendeka na linahitaji kudhibitiwa na linahitaji kufuatiliwa. Jambo lingine naloweza uliza ni kwamba pia familia zinazosikiza na ziko na wagonjwa kama hao, ni vizuri kuwapea ile support wanayohitajika katika matibabu yao, sababu kama tulivyosema ni kwamba ni gharama. Huyu mgonjwa anatakikana aende afanyiwe test fulani, anatakikana aende atumie fare kwenda kutoka pahali pamoja hadi pengine, anatakikana aone specialist. Kwa hivyo ni vizuri kama serikali na kama jamii pia kusaidiana na walioathirika. Hakuna mtu huchagua na hakuna mtu huomba kukuwa na mambo kama haya katika maisha, kwa magonjwa mengine yote yale na Parkinsonism. Kwa hivyo ni vizuri pia kuwakubali katika familia zetu na kuwaonyesha upendo na kuwa nao katika kila hali ya matibabu yao na kuenenda nao katika huo mwenendo na kuwaangalia. La muhimu pia ni vizuri wakati kuna shida kama hii kupata pia psychological support, na ile wakati wanasikia kwamba wako depressed na wanaona kama imefika mwisho, ni vizuri kutafuta watakayeweza kuongea na wao, including churches, kwa sababu sekta ya health haihitaji tu mambo na udaktari na nini, inahitaji jamii mzima kusaidiana ili kuweza kudhibiti magonjwa mengine.
Kufikia hapo tunahitimisha kipindi cha leo cha Siha Bora. Daktari, tunakushukuru sana kwa ufafanuzi wako wa kina kuhusu ugonjwa wa Parkinson na kwa kukubali kuzungumza nasi hapa MBC Radio.
Asante, karibu.
Pia tunamshukuru sana Han Gishuru kwa kushiriki mazungumzo nasi kuhusu hali yake ya maisha. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Vincent Kimutai, endelea kuwa na afya bora.
Ni kipindi cha Siha Bora na VINCENT KIMUTAI.